Baada ya video ya jana kutrend sana katika mitandao ya kijamii ikimwonyesha Abdukiba ambaye ni mdogo wake na Alikiba wakiwa wako nyumbani kwa Diamondplatnumz baada ya after party ya mtu mzima S2 Keys. Maneno yalikuwa ni mengi katika mitandao ya kijamii na wengi wakawa wanaona kama vile Abdukiba ameamua kumsaliti brother and something like that. So maneno yalikuwa ni mengi kweli kweli, lakini hii ni one of the interview ambaye Abdukiba anasikika akizungumza kwa njia ya simu kuhusiana na the whole situation ilikuwaje mpaka akafika pale, lakini pia by the way wana bond gani kati ya kwake yeye pamoja na mtu mzima Diamondplatnumz, kwa sababu ukiangalia kwenye ile video yanaonekana ni watu ambao ni washikaji wanavyotaniana, sijui unanielewa jinsi wanavyocheza, yani ni watu ambao ukiangalia kabisa unajua these people they have a chemistry. So huyu hapa Abdukiba anazungumza kuhusiana na the whole situation ilikuwaje.
Moment ambayo mimi nimekutana nayo pale na kikubwa alichoweza kuona, mchizi ana appreciate nyimbo, ameupenda. That's why ameweza kushow love. Yeah, kwa hiyo na mimi nilipoona na show love na mimi nilijikuta niko pale pasipo kujua kwamba hapa niko wapi. Nilijikuta tu tunaboo tunabadilisha hivyo. Ni mshikaji mimi najuana naye huko ambapo hata leo sio Diamond, mimi namjua kipindi hicho Nasibu na mimi najulikana kama hicho ni Abdu. Leo Alikiba, yeye Diamond. Kwa hiyo tulikumbushana yale ambayo yalipita. Sasa tukaweza kuball na kuwafani, tukacheza sumu, tukashow love, that's it. Mimi pale sikwenda nikijua kwamba kuna hiyo tukio, nilienda kwa sababu nina mizigo ya mwanangu anatakiwa kusafiri baadaye, anaelekea Dubai, na mimi nilikuwa naye kiukweli kidimbwi, mizigo yake aliacha kwenye gari yangu. Alipata kwenye gari yangu, mimi nikaachana naye nikijua kwamba ameondoka, tunaonana baadaye. Anipigia simu, mimi niko mazingira ya Magomeni, uko wapi? Niko Magomeni. Mimi nimeacha mizigo, inakuwaje? Nikamwambia baadaye utaikuta. Ananiambia baadaye mimi mpigo. So kama nasafiri, naomba niletee, uko wapi? Niko Mbezi. Uko Mbezi sehemu gani? Akaniletea mazingira ambayo yuko. Mimi nikageuza gari nikatulia mpaka sehemu ambayo yuko. Nilipofika pale nikamkuta yuko ndani, nikampigia location nilompigia, nimefika niko nje. Kaja kweli akanifuata, lakini nikakuta ndani kama kume vibe hivi. Mimi kwa after party naendelea kuenjoy. Kuna party ya nani? Akaniambia mimi niko na washikaji, mimi sijajua each and everything. Nikamwambia wewe sikiza, mimi nakuachia mizigo niondoke. Wewe sijui tunarudi yote huko kwa sababu wote tunaishi Tabata. Akajaribu kunishawishi, kuna hali ya kawaida ambayo mimi pia nilikuwa naona nikimwacha sitajisikia vibaya, mimi nikaamini nikaamua kujoin naye. Ila kuna kujoin naye nilipoingia ndani nilikutana na wasanii wenzangu kadhaa. Ndio hapo namzungumzia Jux, namzungumzia Mbosso, namzungumzia Dimpoz, pia namzungumzia Jizumani na watu wengine ambao wanajulikana kwenye hali ya kawaida. So tulizungumza tukaendelea kuball. Kumbe katika hiyo situation bwana Nasibu alikuwepo pale, pia alikuwa anaenjoy. Mimi I don't know each and everything habari, nikaamua tu afani kidogo, akatokea alipotokea nikaona Nasibu tumekutana. Kiukweli muda tulikopo, yani huko nyuma mimi na Nasibu tumeanza game pamoja, yani tumeanza mguu mosi mguu pili, na tulikuwa tunamilikiwa na meneja mmoja. Kwa hiyo alipokuja akaja tu kaniona kama mimi ni yule, na mimi nilipomuona nikamwona pia ni yule ambaye ni wa miaka ile ambayo wote tulikuwa tunajitafuta. Kwa hiyo alipokuja akaja, yani kama vile ambavyo tulikuwa tupo one time, sivyo ambavyo yuko leo. Kwa hiyo akaniingia na mimi nikamuingia, tukawa tunapika tunazinguana na nini na nini, ingawa tunajua watu kwa wanaona da decision ambavyo inaendelea. Sio basi tukazinguana, tukafanya nini, tukafanya nini, tuendelee kule kwenye party, tuendelee kwa fun, tuendelee kufanya nini, tuendelee kufanya nini. Tunajua tena kwamba pale kupo kuna watu na nini, hauwezi kuonyesha picha tofauti kwa sababu wasanii tumekutana, basi hata tuonyeshe tukasogea mazingira ya watu, tunasogea mazingira ya watu, ikawa inapigwa sumu, inapigwa sumu, ikabidi tuball, tumafani, tuenjoy, tupati kama ilivyotakiwa kuwa. Baada ya muda, mimi sikutumia muda mrefu, nikamwambia bwana mwanangu, na hii muda unaotumia hapa kuingia mpaka kwa fani na kujua kama huko tumekutana, tumezungumza machache, mengine yanaendelea, imetosha. Mimi nadhani natakiwa kusign out. Nikamwomba ruhusa, akanikubalia pia, akaniambia karibu. Haya ni mazingira ambayo sometimes tunakuepoge, tuna enjoy, tunafanya nini kizazi. Kwa hiyo tukaiachia kwenye hiyo hali, mimi nikaondoka zangu, nikamwacha anaendelea na